Yaani nimetoka na furaha.
Na mke wangu achana hizo ndoo. Shukuru Mungu nimerudi salama, kama kuna ugali nipe nile nitulie kwanza.
Kwa kipi ulichonifurahisha? Kwa kazi gani uliyofanya wewe mimi nikupe pole na kukupa ugali wangu?
Mke wangu tangu nimetoka jana nimetoka maji mpaka leo ndo narudi. Oh, shukuru Mungu. Mke wangu nimepambana, nimeenda Mbezi, Kimara, Boko, Tegeta, Mbagala, Kigamboni, maji hakuna.
Wewe hakuna kukwenda kupambana na maji wala kutafuta maji. Ulichokifanya baba, ukachukua ndoo zangu ukaweka pembeni, viuno ukaona vimwaga ukavimaliza, si ndio?
Aya.
Wewe si hodari bingwa.
Yale yale.
Nakujua wewe na mwaka wa 10 na wewe. Nakujua vizuri sana. Aya, sema ulienda wapi na wapi?
Hivyo mke wangu, mimi nipambaneje kwa ajili yako? Kila nikipambana ni kama mimi malaya, nimetoka kufanya vitu gani? Yaani vitu vyako ni vya ajabu kwa nini lakini mke wangu mimi nimepambana juu kutafuta maji.
Mume wangu wewe kwa story unaweza. Hapo unanipangia hadithi, unanipangia story mali tu niingie line. Wewe umeshinda kutafuta maji mtoto wa kiume kweli? Maji yanatoka tu kwa jirani umeshinda kujiongeza.
Wapi?
Nipe ndoo zangu.
Jirani wapi?
Nipe ndoo zangu nikachote mwenyewe.
Asa nielekeze.
Sitaki.
Kumbe karibu twende.
Sitaki tena. Nipe ndoo zangu. Si ulishindwa jana, nipe ndoo zangu.
Ah, shika shika. Shika nawe kaleta maji kama unayo.
Ndio. Kia atanishinda.
Mwanamke una visa sana. Kila unapopambana ni kama mimi malaya tu.
Hebu.
Na wewe usitoke kwenda kwenye mambo yako. Na mimi nakufuatilia. Niko nyuma nakufuatilia. Ole wako. Hey.
Eh. Vipi?
Nimechoka jamani.
Pole. Mbona umedoka yote?
Si unajua shida ya maji?
Ndio.
Bwana zitakuchosha, hebu ziweke chini kwanza. Ah.
Aha.
Nimechoka hatari mwenzio.
Vipi, mbona umedoka kama yote?
Ah, wewe acha tu. Ninavyokuambia hapa. Yaani mimi leo huyo bwana mkubwa yuko nyumbani lakini nimetoka.
Umetoka. Sasa atakuelewa.
Kwa nini sinielewe?
Na amekuruhusu utoke.
Siniruhusu kwa nini? Yaani ninavyokuambia yeye aliondoka juzi, ilikuwa Jumanne, karudi leo.
Jumanne kaudi leo. Kwa hiyo yeye kwanza Jumanne ameenda kutafuta maji. Kaudi leo. Kaudi na maji au?
Karudi na maji wapi? Karudi na madoo yake haya.
Ah.
Nimeliwa.
Au umepigwa.
Na mimi nimepigwa na nini sasa?
Hapo mama umepigwa.
Hawezi kunipiga mimi. Na mimi leo nimechukua ndoo baba. Nimekuja kutafuta maji.
Sasa sikiliza. Kwa hiyo wewe unakuja kufanya sasa chapo chapo.
Dakika ngapi za nini? Mimi nipo hata mwezi. Maji si shida. Nipo.
Kwa hiyo ni kujigaragaza.
Malipo ni hapa hapa duniani, hela kuhesabiwa bwana.
Twende ndani tukafanya mapenzi.
Hey. Sasa hizi bro.
Unashiniambia?
Poa.
Oya, nini watafuta nini huko mjomba? Eh? Mbona sikuelewi? Tatizo nini kwani? Mbona unanyanya? Sema uhudumiwe.
Mke wangu kaniambia kuchota maji hapa.
Mke wako wewe?
Kaniambia kuchota maji hapa. Sasa nimekuja hapa sioni mtu, sioni maji. Ndipo nimechoka.
Kiza nikwambie. Hapa maji toka yalivyoanza kukatika, hajawahi kutoka tena hapa. Sasa unavyoniambia mke wako amekuja wapi?
Sasa kwa kaenda wapi?
Ah, ngoja. Leo asubuhi niliona wakina mama wengi na mandondoo wanakimbilia huko.
Ah, kwa mimi chini.
Mtaa sasa inawezekana yanatoka mtaa tatu kule.
Ah, kule chini.
Kwa mzee Jau.
Kule chini kwa mzee Jao. Basi poa, nashukuru bro. Alafu samahani bro. Vipi nitapata nani? Hauna maji ya kunywa kidogo nikaa.
Brother, maji ya kunywa.
Yeah.
Sisi hapa huko ndani hatuna maji. Sisi tunatumia mkojo wa mbwa.
Yaani nyie mnakunywa mkojo wa mbwa?
Kama unataka tukugee fresh, unasemaje?
Mkojo wa mbwa?
Mkojo wa mbwa ndio tunakunywa.
Mnakunywa mkojo wa mbwa?
Brother, tumeshakwambia tunakunywa mkojo wa mbwa. Unauliza maswali ya nini mpaka watu wajue watupe faida watu bwana?
Yaani ana maji.
Sawa, maji shida ni huku kwetu sisi au kote?
Unaambiwa afadhali hata sisi kwetu. Maana kuna huo mtaa wanagombania.
Sasa sikia basi, nigia hata kikopo kimoja nikapiga mswaki niende chuo, na siku ya tatu darasani sipigi mswaki.
Chuo baba ni yako, sio ya kwangu. Kila mtu ana shida na maji, jitulize.
Nige sumu kidogo tu.
Hata tona hapo.
Da, yaani shemu afadhali nimekukuta. Mambo vipi? Inakuwa sawa, niambie bro, shari.
Salama shemu, habari?
Kama kawaida.
Eh bana, samahani shemeji bwana. Vipi mke wangu umemwona hapa? Make ametoka anatafuta maji sasa nao kusimuoni. Yuko wapi?
Toka jana sijaonana naye kwa kweli.
Ah, lakini alisema anakuja bombani na tangu jana ametoka, sasa leo sijamuona. Sijajua, nikajua bali atakuwa yuko hapa.
Kama hujamkuta hapa, basi atakuwa yupo mtaa wa pili.
Ah, kule chini kule.
Yeah.
Chini kabisa kule. Ah, sasa shemeji, vipi uwezi kuingia hata maji hata nusu ndoo kidogo, maana sijaoga.
Shemeji sasa hapo pambe.
Sikiliza, yani wewe ningie nusu ndoo, shemeji angalia ufe. Unaona hatari.
Ai, shemeji bwana wewe.
Kaa ng'onda yani.
Mimi mwenyewe hivyo hivyo, mmangu hajaoga.
Basi sawa, basi ngoja nimcheke.
Ah, wewe endelea.
Tafuta mkeo bi.
Hapo akija mwambie mimi namtafuta
Naona sasa hivi mnatafutana hadi kwenye mabomba.
eh. Binadamu wa mridhiki ni Yesu mpoje yani. Yaani nyinyi ndio wale wale. Sisi tukifurahiana mnanuna, tukichekeana mnanuna, tukinuniana pia mnanuna. Yaani nyinyi muelewe kama ngumi ya ndoige vile.
Ah, mapenzi hayo.
Ina maana paka leo hajatokea.
Blaza, sio mpaka leo, mpaka hivi ninavyozungumza na mimi akili yangu hiyo nikajua nikifika hapa nitamkuta. Ndio akili yangu yote. Ndio maana natoka ngoja nikifika tu bro nitamkuta. Sasa kama hapa tena yupo maana yake itakuwa nini? Unajua bro, mke wangu sio ana pepo wa namna gani, sio ana shetani gani, sio ana kitu gani kwenye mwili wake kinachomsumbua, kwa sababu haiwezekani, si kitu cha kawaida, haiwezekani kabisa. Ana visa vingi sana mke wangu. Mimi ananichanganya mimi. Kupenda mwanamke mweupe tabu ujue.
Basi basi basi. Unanihamishia stress.
Toka hata nilikuwa na uchungu bwana, ongea kitu gani bwana wewe bwana nini bwana?
Wame
Wapi?
wewe kindoo hapa tumepandisha bei.
Pumbavu nini wewe?
Kindoo jelo.
Unahesabu londo vipi?
Maji yamekuwa adimu kama mtindi. Upo.
Mambo vipi?
Upo.
Hapo ndio moja jelo vipi?
Blaza, shwari.
Shwari.
Mambo vipi?
Mbona kama hivyo?
Ah, naangalia.
Wewe mbona unataka kuniharibia wateja wangu wewe?
Hebu achia ndoo bwana wewe. Hizi ni hebu acha bwana wewe.
Naona una ndoo, mkanga, maji. Vipi ndoo, nani maji? No.
Tafadhali koki.
Hebu subiria kwanza, taratibu basi. Wewe shida gani?
Ah, naona
Nini?
sasa bro, hii naona mambo ya mwanamke haya.
Kwa hiyo mwanamke au si ndogo tu.
Mwanaume. Na ndoo hii pia naona imeandikwa sopa.
Sopa hiyo sopa kampuni ya ndoo.
Hai kampuni ya ndoo?
Haya ndio mahaba mwanangu. Watu wa Tanga tuna mahaba, mahabuba. Mahabebe.
Ah, ni kwenye maaba tu.
Mahaba tu, nyumba ndogo.
Shangaa na hata ndoo, ah, nyumba ndogo.
Mambo ya nyumba ndogo. Si mke wangu. Nyumba ndogo tuna sita. Watu mji tuna nyumba ndogo.
Basi.
Mtoto mbichi. Mtoto jeupe bichi bichi.
Hii kama kitchen party naikumbuka hii. Alafu mwanaume na ndoo sopa.
Hebu tulia basi, mbona utakutibua mwanangu nga mke wangu bwana.
Hivi mbona mimi sielewi nyinyi mmekuja kuchota maji kuja kupiga piga story hapa? Eh?
Baby, muda wote huo hujajaza maji.
Ati.
Usimalize.
Ah, asante Mungu. Asante Mungu. Asante mama, asante baba, asante. Asante baba. Kwa hiyo blaza nani, useme nyumba ndogo ndio huyo.
Nini?
Mke wangu.
Utaka kwa.
Kwa hapo ndo bombani hapa sio?
Ongea nani kwa nini?
Natafuta maji.
Watafuta maji eh?
Wewe samahani kwanza. Huyu ndo mkeo?
Hebu kaa kimya ya kuhusu mbwa wewe. Yaani mke wangu nani yako unakwenda bombani kuchota maji? Kuna shida sana ya maji mume wangu. Na shida sana na kuchota maji. Tangu jana umekuja, umelala, umeamka na bro kaja katamba kamaliza. Anapiga asubuhi, anapiga mchana, anapiga usiku. Nashuhudia kwa macho. Una nguo kwangu na nguo kwa Bigi. Bigi pompa pompa. Yaani kumbe unatoka kwangu na nguo nyingine, unajua kuna nguo nyingine. Brother!